Hatujahusika popote pale. Ma MCA wamefanya kazi yao ambayo wamepatiwa na katiba. Ile kazi sisi tunajua tulifanya 2022 tarehe 9 mwezi wa 8 tulipiga kura, tukachagua watu sita, tukachagua viongozi. So ni ukweli hatukupata maendeleo, lakini sasa kama MCA pia wameona kweli governor hakuna maendeleo analetea jamii ya Isiolo, wakakuja na hiyo motion, tunasema pongezi sisi pia tunajua hiyo.
Pongezi.
Na mfanye kazi yenu ambaye katiba imewaruhusu.
Yes. Amen.
Labda kile ningeuliza rafiki yangu Kayole, ningemwambia tu afate tu sheria, afate tu sheria.
Ndio.
Wewe tulia, jitetee kwa assembly, enda senate jitetee, tayarisha Kiingereza vizuri, jitetee pale, enda kotini, tayarisha malaya, enda jitetee huko. Ukisemekana ndio governor Isiolo, sisi hatuna shida, tunasonga mbele.
Ndio.
Ikiamuliwa vile itaamulika, sisi hatuna mambo ya kusema, tunasonga mbele pia. Na kuna wazee ambaye naona yale mambo pia wanatamka mambo mabaya ambaye inaweza leta pia uchochezi kwa jamii. Na kumbe nilifikirianga mtu yote ambaye ni mzee ako na hekima, ako na busara mzuri ya kusaidia watu.
Yes.
Lakini kumbe hata wajinga huzeeka.
Yes.
Kumbe hata mtu mjinga anaweza pia akazeeka akakuwa mzee.
Ndio.
Kwa hivyo kuna watu wale ambaye ningependa jamii ya Isiolo, yale matamshi mabaya wazee fulani wanatamka ya kuchochea, ya kuita jamii fulani, kuita wengine sijui nyap, hiyo wacha tutreat kama tu ni mzee ambaye alizeeka akiwa pia mjinga.
Yes.
Wacha hiyo mambo yao tuachie pale.
Yes.
So kesho public participation ambayo inaendelea, wewe kama mkazi wa Isiolo, kuja enda toa maoni yako. Kama unaona Kayole amefanya maendeleo, sema unapinga hiyo motion. Lakini kama unaona ya kwamba hakuna kazi amefanya, kama mimi sasa ile kazi naona kabisa hakuna kitu amefanya, nasema huyu aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Kwa hivyo wewe kuja toa maoni yako. Wacha kama uko na maoni yako ya kwamba amefanya kazi, sema huyu amefanya kazi, wacha aendelee. Na hiyo maoni yote ikusanywe, MCA waangalie, Senate iangalie, ikisemekana Kayole anafanya kazi, aendelee na kazi yake. So mambo ya kuleta vita Isiolo, kwa sababu Isiolo ni kubwa kuliko Kayole. Isiolo ni kubwa kuliko MCAs. Wacha sisi watu wa Isiolo tudumishe amani. Wacha watu wa Isiolo tudumishe amani. Sisi wote ni jamii moja. Sisi wote ni jamii moja. Na tukipiga kura tumechagua. Mambo sasa ya kuleta mambo ya dini, ya kuleta mambo ya ukabila, hiyo haitatusaidia sisi. Haitatusaidia hata kidogo. Na kuna mzee kwetu tunamheshimu sana. Tunamheshimu kabisa huyo mzee. Lakini imagine mzee huyo alichukua uongozi mimi hata sikuwa nimezaliwa.
Ndio.
Jameni, kumbe kuna kitu inaitwa tumbo lisiloshiba. Unataka kila wakati tu kusema, unataka tu kila wakati upate. Jameni, hiyo mali yote hata kama ni mali mtu anataka jameni. Kama hujawahi pata mali tangu mimi sijazaliwa, sasa niko na ndevu naitwa baba nyumbani. Hii kidogo haitakusaidia. Kwa hivyo wacha tulia, enda kaa nyumbani. Kuna makondo ya wasichana inaletwa nyumbani, kula hiyo jameni. Wacha hii mambo mengine, wacha. Punguza, wacha mambo mengine, wacha.
Lakini sisi ni watu tumeamua kufanya usalama, tunasema kwamba vijana yetu wakae, wawashe sheria ifanye kazi yake. Langu lingine ambayo nataka kusema, nataka OCS wa Isiolo ambaye alikuwa pale siku hiyo, County Commander pia OCPD, hatukufurahia vile mlifanya kazi, hatukufurahia kabisa. Sisi hatukufurahishwa na vile jinsi mlifanya kazi, kwa sababu mlionekana wazi kabisa kwamba mnaegemea upande mmoja. Lakini tunashukuru mkono wa sheria iliweza kuwanasa na wakaweza kufanya nini? Wale walikuwa wanakuja kufanya uhalifu. Sasa tunashindwa NPR na wale goons. Tunataka tujue tu hapo NPR na wale goons ni kina nani wanastahili kushikwa na kushtakiwa. NPR au bunduki ile NPR ni bunduki ya serikali, na ile bunduki ambayo ni haramu ambayo ilikuja pale kwa assembly na kufanya mambo ambayo stahili, ni nani ako na makosa? Kwa hivyo tunaomba serikali Murkomen, tafadhali okoa kaunti ya Isiolo. Tuepushane kabisa. Kama Kayole ni pesa inamsumbua, kama atakuletea wewe hiyo 1,000, wewe weka kwa mfuko, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa hata ya maendeleo, ya kufanyia wewe maendeleo. Weka kwa mfuko, kula, lakini usijaribu kufuata yale ambayo inasemekana. Wasomali ni wandugu yetu, Waborana ni wandugu yetu, Waislamu ni wandugu yetu, ambaye tuna hawa wanaabudu kulingana na imani yao.
Na sisi pia tunaabudu kulingana na imani yetu, na sisi wote tunaendeshana pamoja na ni mandugu zetu, na tunahubiri, hawa wanahubiri kivyao na sisi tunahubiri pia nini kivyetu. Kila mtu ako na katiba inaturuhusu ya kwamba tuko na uhuru ya kuabudu. Tena saa hii kuna baadhi tena wasee wamesema namna gani? Wamesema hivyo. Na mimi tayari nimeongea na yeye pia, yeye ndio amesema hivyo. Nimesema ya kwamba hiyo ni mambo ya mtu binafsi ndio ameongea hivyo, sio Waislamu, sio Waislamu ndio wameongea hiyo matamshi, sio nani, ni yeye tu ndio ametamka maneno kama hiyo. Na sisi kama wachungaji, maana mimi ni pastor na hapa kuna wachungaji, sisi tuko na mashirika zetu za wachungaji, mpaka tuko na Isiolo Pastors Fellowship. Sisi tutajua hatua ile ambayo ya kisheria ambayo tutamshukulia, sababu hiyo ni matamshi ambayo ni ya kugonganisha jamii.
Ole wenu watu ambao mnajidanganya, mnazunguka Waturkana usiku na mchana kupeleka fedha. Wacha niwaambie ukweli, hakuna siku Mturkana atagawana. Jamii yetu Waturkana tuko united.
Yes.
Sisi tuko united, hakuna mtu atatutenganisha. Gavana hatatumia fedha namna gani? Sisi hatuwezi kutengana. Na wale wao watu watatu wanne tunasikia kwamba wanapewa fedha eti ya kuharibu Waturkana. Hakuna wakati utatukosea sisi tukosane. Enda hata Ngaremara usiku tuko macho. Enda Burat hata kama ni usiku tuko macho. Enda hata Kamgarba mpaka Chumviere tuko macho. Hii story ya kusema uko na mia kwetu hakuna mia. Hawa wazee ama hawa watu ambao unatembea nao si MCS. Wacha tuwaone Alhamisi wakienda kukupigia kura ya kukurudisha.
Yes.
Kusema ukweli itakuwa kwa ndani ya assembly. Hao watu wetu hawatakupatia chochote hata kura hata moja huko. Wewe umeenda nyumbani. Kubali tu umeenda nyumbani.
Imeenda.
Kubali tu umeenda nyumbani. Kura yetu ulituchezea, ukachukua viongozi wetu ukawanyanyasa, ukachukua jamii yetu ukawanyanyasa, hakuna hata maendeleo umetupatia. Ile fedha unagawa ni fedha kidogo kidogo 500 500. Hiyo haitoshi sisi.
Kusema kweli, Isiolo hii mzima pengine ni ma NGOs. Tunaweza sema kwamba tunapata nini? NGO pengine ndio tunaweza sema tunapata msaada ama huduma, lakini maendeleo yote katika hii kaunti ndio tumeelezea, inaonekana.
Maendeleo.
Dunia mzima ijulishe kwamba Kayole si mtu ati ametuwakilisha. Tukienda kuongea maneno ya Kayole tutaongea usiku mzima mpaka yale maneno ya Oldonyiro. Sisi hatuungani naye kabisa, na hivyo ndio tunaambia watu wetu wajitokeze, tuonyeshe kwamba hatuko pamoja naye, na ile maneno hata Oldonyiro aliongea ya kutukana kina mama, ya kudhalilisha jinsia ya kike, yale maneno aliongea Chumviere ya kugawanya jamii, ya jamii yote ya Isiolo. Na sisi tumetoka mbali sana kama jamii, hatutaki tuende tuone turudi mahali tulikuwa 2002 mwaka 1999. Sisi tumesonga hatua na tunataka tuishi kwa pamoja. Kwa hivyo tujitokeze siku hiyo tuhakikisha kwamba Kayole jinsi ambavyo tumetuma MCS yetu ameenda nyumbani. Ya mwisho tunataka kuelezea hao watu wawili watatu wanazunguka na watatu wako Ngaremara. Kuna watu watatu. Hao watu wakati mnaenda mnaongea, msitaje jina ya jamii ya kwamba ati mko na jamii.
Ndeni kivyenu.
Nyinyi mnaongea historia ya tumbo zenu.
Yes.
Nyinyi mnaongea historia ya maslahi yenu.
Ndio.
Hakuna jamii yoyote mnawakilisha. Mnaongea maneno ya tumbo zenu. Kwa hivyo jamii nzima.